Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka, kila siku ninapopata fursa ya kuzungumza na wewe, moyo wangu unabubujika kwa furaha kwamba nina shauku kila siku ya kuweza kuzungumza na wewe. Nami nasema asante kwa vile ambavyo leo hii umetega sikio lako tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema na wewe. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia kama unafuatilia kwa mitandao ya kijamii kama vile YouTube ama kwenye WhatsApp group ama Telegram group ambalo linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, ama unafuatilia kupitia podcast, iwe ni Google Podcast, iwe ni Apple Podcast ama Spotify, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Kumbuka, lengo la vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Pasipo imani rafiki, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Wanasema abadan, haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe ili uweze kumpendeza Mungu katika mwenendo wako wa kila siku. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama nani? Kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza nini? Anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Basi rafiki, ninasema asante kwa ajili ya wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, mkifuatilia kila siku kwa njia mbalimbali. Na kama unavyofahamu tumekuwekea njia mbalimbali kuweza kufikia. Asanteni kwa kusikiliza, lakini pia asanteni kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Lakini zaidi ya yote asante kwa wewe kwenda kumfundisha mwingine kile ambacho umejifunza. Unapofanya hivyo basi unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na Bwana Yesu alitupa agizo lenye sura mbili. Moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo hongera sana rafiki kwa jambo hilo. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa mafundisho ya Neema na Kweli, kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu, pamoja na radio station hii ambayo tunatumia kurusha mafundisho haya. Maombi yako ni ya muhimu sana. Usiache kuomba hata siku moja. Usije ukadanganywa kwamba wako watu wengi wanaomba. Omba kana kwamba maombi yanategemeana na wewe, kwamba wewe usipoomba basi Mungu hana namna ya kuweza kufanya kile ambacho anataka kufanya kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Napenda kushukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha zao na kuwa partners. Tuna partners wa group categories mbalimbali ambao mmekuwa mkijitoa mwezi hadi mwezi pasipo kuchoka, pasipo kukoma. Nasema asante sana. Kumbuka kila senti yenu mnayotuma inatumika ipasavyo kuwafikia watu na kuwafanya na kuwavuta waingie katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kazi yenu ni njema sana, nasema asante sana. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani, na kuna mambo mengi kama nilivyokuambia kuzungumza. Mpaka sasa hivi tuko katika utangulizi. Kipindi chetu hicho ni kipindi cha tatu, lakini nizungumze mambo mawili kwanza kabla tuendelee na somo letu. Jambo la kwanza, kwa wale ambao wangependa kupata mafundisho yetu kwa njia ya sauti, tunasema audio. Na audio zetu ni zina MB ndogo sana, data inayotumika ni ndogo sana, tunatumia takriban MB 10, 11. Kwa kama ungependa kusikiliza mafundisho haya kwa njia ya sauti, kuna namna mbili unaweza ukafanya. Hatua ya kwanza ni wewe kutuma message katika group la WhatsApp linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo na kusema niunge. Namba ni 0764 500 242, 0764 500 242. Na kama wewe ni tayari mwanafunzi wa muda mrefu katika grupu la WhatsApp la Mwanafunzi wa Kristo, ningeweza kukuomba ili tusitengeneze magrupu mengi ya WhatsApp. WhatsApp maximum number ni 256.
Ningekuomba uhamie kwenye grupu la Telegram linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Hivyo hivyo kwenye Telegram tuna uwezo wa kuwa na wanafunzi mpaka 100,000. Kwa hiyo inatupa wigo mpana, lakini sio hivyo tu, kuna mambo mengi pia tunaweza kufanya katika Telegram. Kwa hiyo ningekuomba uhamie kwenye Telegram. Kwa hiyo kama hujui namna ya kuhamia kwenye Telegram, basi mwambie admin. Mwambie admin akuelekeze, atakuelekeza namna ya kuhamia kwenye Telegram na utakuwa unapata mafundisho haya unayosikia. In fact niseme tu kile ambacho admin anasema kwamba unapoenda kwenye Telegram maana yake ni kwamba unapata mafundisho haya asubuhi mapema alfajiri, unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata mafundisho haya. Ukiwa kwenye WhatsApp la kawaida utakuja kupata baadaye kabisa. Kwa hiyo fanya hivyo, utakuwa umefanya jambo jema. Lakini kuna wale ambao, kuna dada mmoja aliandika akasema, mwalimu, tunashukuru kwa ajili ya mafundisho tunapata kwa njia ya WhatsApp, lakini tunapata shida yanakuwa hayana title, hayana nini kichwa cha somo kama ambavyo kwenye YouTube. Tunaomba tufanyiwe hivyo. Dada, solution, ufumbuzi wake ni wewe nenda kwenye Play Store, download Google Podcast. Ukidownload Google Podcast, andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe pale, then utaanza kupata mafundisho haya. Vipindi hivi utaanza kuvipata kwa njia ya sauti na vina title, vina kichwa cha somo. Vivyo hivyo kwa wale wenye simu za Apple, nenda kwenye ka download Apple Podcast. Ukisha download Apple Podcast, andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi, basi subscribe pale, then utapata vivyo hivyo. Ama unaweza ukafanya hivyo kwenye Spotify pia. Kwa hiyo yote ni kujaribu kufikishia neno kwa njia nyepesi. Naangalia pia katika podcast ya Google Podcast pamoja na Apple Podcast. Nitaanza kuweka masomo marefu pia. Badala ya kuweka vipindi vya kwenye redio, tutaanza kuweka masomo marefu pia. Kuna mafundisho mengine nimefundisha ambayo unakuta album ina part 5. Nitaanza kuziweka kule. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tukiweka tutawaambia ili muweze kwenda kule. Ndivyo pia ambao tunaangalia namna ya kufanya kwenye Telegram. Yako mafundisho mengi hatujayaweka katika public. Baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu. Tuende kwenye Warumi 1:16. Warumi 1:16-17. Kumbuka somo letu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, na tuko kwenye utangulizi tu, bado hatujagusa chochote kabisa. Sasa angalia mstari wa 16 hadi 17, anasema kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa naomba nikusomee kwenye tafsiri ya neno. Naomba nikusomee kwenye tafsiri ya neno, alafu leo tutapiga hatua kidogo. Anasema hivi kwenye tafsiri ya neno, anasema hivi, anasema mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu, ama ni nguvu ya Mungu iletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili, injili ya nani? Ya Kristo, haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa yako mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini bado nilikuwa najikita kwenye kipengele cha mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Okay, twende taratibu. Anasema mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema injili ya Kristo, habari njema inayomhusu Yesu Kristo, ni nguvu ya Mungu iliyo na uwezo wa kuleta wokovu kwa kila anayeamini. Sasa neno amini lisikuvuruge sana. Neno amini maana yake ni kubaliana. Kwa hiyo tukitoa neno amini tukaweka neno kukubaliana, tungeisoma hivi: mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayekubaliana na hiyo injili. Kwa kila anayekubaliana na hiyo habari njema, nguvu ya kumwokoa inaachiliwa. Tarudia tena. Kila anayekubaliana na habari njema ya Kristo anayoisikia, nguvu ya kumwokoa inaachiliwa. Kumbuka ile neno wokovu nikakwambia lina maana pana. Linamaanisha kuponywa, linamaanisha kufunguliwa, linamaanisha kuokolewa, linamaanisha kupatiwa mahitaji yako yote, linamaanisha ulinzi, linamaanisha kila kitu chema ambacho ungependa Mungu akufanyie, hili neno limebeba. Kwa hiyo maana yake kila nitakaposikia habari njema ya Kristo, Nikakubaliana na hiyo habari njema ya Kristo niliyoisikia, nguvu ya mimi kufunguliwa, nguvu ya mimi kuponywa, nguvu ya mimi kulindwa, nguvu ya mimi kustawishwa, nguvu ya mimi kutajirishwa na kadhalika inaachiliwa. Kwa lazima niwe nimesikia habari njema ya Kristo, alafu nikubaliane na hiyo habari njema. Ninapokubaliana na hiyo habari njema, nguvu ya Mungu ya kunipa uhalisia wa hicho nilichokikubali inaachiliwa. Tunakwenda sawa sawa. Ndio maana huwa anasema sikiliza tena na tena na tena na tena. Na ngoja nikwambie kitu rafiki, mimi nimeanza kufundisha sio jana wala sio juzi, nina muda. Na tuna mafundisho yote tangu tumeanza. Tumeanza kurekodi mafundisho yetu rasmi mwaka 2012. Na tumejitahidi kurekodi kwa sababu gani? Tunafahamu umuhimu wa kusikia. Kumbuka Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ama chanzo cha imani kusikia ujumbe, na huo ujumbe unakuja kupitia neno linalomhusu Kristo. Kwa hiyo sikiliza tena na tena. Kusikiliza mara moja tu haitoshi. Kuwa na tabia ya kurudia rudia. Kuwa na tabia ya kurudia rudia. Usiogope kurudia. Kadri unavyorudia utasikia kitu kipya. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa tusome tena. Mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila anayekubaliana na hiyo habari njema. Sasa tuliangalia kwenye Wakorinto wa kwanza. Nataka tuende kwenye mlango wa pili. Kwenye mlango wa kwanza tuliona kwamba Paulo anasema kwamba Yesu Kristo naye amesulubiwa ni mambo mawili, ni hekima ya Mungu na ni nguvu ya Mungu. Na somo lililopita tukaona kwamba anasema kama wakuu wa dunia hii wangefahamu wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini anasema hiyo hekima hawakuweza kuiona kwa sababu ilikuwa imefichwa, lakini imefichwa kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Sio imefichwa ili tusiijue, imefichwa kwa ajili yetu sisi. Ni kama vile nyanya, bibi ama kokoo wengine wanaita, anaficha kanyama kidogo kwa ajili ya mjukuu wake. Na wengine mnapewa pewa kule, lakini kuna kitu kadogo amekaficha kwa ajili ya mjukuu wake. Baadaye anamuita mjukuu, anaambia njoo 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 njoo, alafu anaambia njoo chukua hii, kula hii. Naona anaambia kaa hapo ule. Hii ni special kwa ajili ya mjukuu. Kwa hiyo na Mungu naye kuna mambo akayaweka, siri akaziweka ni special kwa ajili ya watoto wake. Mtoto wake ni nani? Ni pamoja na wewe unayenisikiliza kama umezaliwa mara ya pili. Na kama hujazaliwa mara ya pili, una fursa hapo mwisho ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa tuende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa pili. Sikia Paulo anasema mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo Paulo anasema Bwana, mimi nikija msinizengue, sitaki kusikia habari nyingine yeyote zaidi ya Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa nini? Kwa sababu huo ndio msingi wa Injili. Mlango wa kwanza anasema Kristo hakunituma kuhubiri kubatiza. Kristo hakunituma nifundishe watu kwa ufasaha wa hekima ya kibinadamu. Amenituma nihubiri Injili na kusulubiwa kwake. Kwa hiyo Paulo anasema mstari wa pili hapa, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Siku kanisa tungerudi kwenye msingi wetu tukaanza kumhubiri Yesu Kristo naye amesulubiwa, tungeona matokeo ya kushangaza, tungepata matunda ya kushangaza, tungepata mabadiliko ya kushangaza, tungeubadilisha ulimwengu. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaohubiri wanazungumza vitu vingine vyote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Sijui kama unanielewa kitu. Si tunafundishana psychology na falsafa katika makanisa siku hizi, na hilo ni tatizo. Ndio maana Paulo anasema mimi sionee haya injili. Injili ya nani? Injili ya Kristo na kusulubiwa kwake. Wala sitaki kujua kitu kingine chochote, sitaki kusikia hadithi nyingine yoyote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kumbuka huyu ni apostle, huyu ni mtume Paulo ambaye theluthi mbili ya Agano Jipya imeandikwa na yeye. Kwa hiyo anaendelea anasema hivi mstari wa 3. Ama nianze wa pili tena, napenda kuusikia. Anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. 3, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. 4, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa anasema mimi nilipokuja kuhubiri Injili sikuja na hekima ya watu. Unajua leo hii kuna vichekesho vinatokea. Kuna wakati fulani nikaona video fulani ilikuwa inatembea kwenye mtandao wa kijamii kwamba mtumishi ameamua kuleta Kuleta mtu wa imani nyingine aje amsaidie kuhubiri kuhusu Kristo. Sasa unajiuliza, hivi Paulo angenyanyuka leo angefanya nini? Maanake hiyo inaitwa hekima. Unajaribu kupambana, ni falsafa, philosophy. Lakini Biblia inasema wazi kabisa. Angalia Paulo anavyosema mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Sio nguvu ya hoja. Si injili haisambai kwa sababu ya nguvu ya hoja. Kwa nini? Kwa sababu injili ni supernatural. Injili ni supernatural, ni kitu cha kiungu. Kwa sio nguvu ya hoja. Sio kwamba tumekaa kwenye mdahalo sasa, kwa hiyo tunaanza kulumbana. Yule aliye na maneno mengi basi atapata matokeo mengi. Haiendi namna hiyo. Sikiliza hii kitu. Anasema hivi, anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa anasema injili ya kweli lazima iambatane na dalili za Roho Mtakatifu pamoja na nguvu ya Mungu. Kama hakuna dalili za Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu, hiyo sio injili. Nini? Ni hekima ya kibinadamu. Sasa nitakueleza muda sio mrefu hekima ya kibinadamu ni nini. Mstari wa 5 anasema, nitarudia ule wa 4 na wa 5 tena. Anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema kuhubiri kwangu, wakati namhubiri Yesu Kristo naye amesulubiwa, nilikuwa nikihubiri hivyo huku message yangu, ujumbe wangu ukiambatana na dalili za Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza tunasema demonstration of the Spirit, madhihirisho, maonyesho ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Ili nini? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Sasa kwa nini Paulo hataki imani ya watu iwe katika hekima ya wanadamu? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatueleza wazi hekima ya kibinadamu ni nini. Kwa hiyo ngoja nikupeleke chap chap tukaangalia, alafu tutarudi hapa. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye Mathayo. Kwenye Mathayo 16 Bwana Yesu alikuwa anazungumza na mitume, akawauliza watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Petro akajibu akasema kwamba wewe ndiwe Kristo. Na kwanza wakamjibu akasema, wengine wanasema wewe Yohana Mbatizaji, wengine wanasema sijui Elia, wengine sijui wanasema sijui Isaya, wengine sijui wanasema kitu gani kitu gani, mmoja wa manabii wale. Akasema okay, ninyi mnasema mimi kuwa ni nani? Petro akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akamwambia, damu na nyama havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia hili. Wewe ndiye Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu akaendelea na story ile, mstari wa 21 mpaka wa 23 tusome. Mstari wa 21 hadi 23. Sikia Bwana Yesu anachowaambia mitume. Anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. 22 Petro ambaye alikuwa amepata ufunuo dakika chache zilizopita akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka, yani Bwana Yesu, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani. Sikiliza kinachofuata. U kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo maana yake ni mawazo ya kibinadamu, hekima ya kibinadamu maana yake ni mawazo ya kibinadamu, na anasema huo ni ushetani. Angalia tena ule mstari wa 23 ambacho Bwana Yesu anasema, akageuka, yani Bwana Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo mawazo ya binadamu ni nini? Kufuatana na maelekezo ya Bwana Yesu, mawazo ya kibinadamu ni mawazo ya kishetani. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hana mawazo yake mwenyewe. Ama utawaza mawazo ya shetani, ama utawaza mawazo ya Mungu. Na utakapowaza kama binadamu wa kawaida, Bwana Yesu anasema ni ushetani. Ngoja nikupe uthibitisho mwingine kabla hujakasirika na kuzima redio yako. Twende kwenye Yakobo 3. Mimi nasoma neno tu, wala sisome kitu kingine chochote. Nasoma neno. Twende kwenye Yakobo mlango wa 3. Yakobo mlango wa 3, nitaanza mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Yakobo 3:13 hadi 15. Anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima, katika upole wa hekima. 14. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. 15. Hekima hiyo ipi? Hiyo inayosema uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya nini? Ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Nitarudia tena mstari wa 15. Hekima hiyo ipi inayozungumza uongo juu ya kweli ya Mungu? Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka wapi juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Kwa hiyo inakubaliana kabisa na alichosema Bwana Yesu kwamba hekima ya kibinadamu ni ushetani. Mawazo ya kibinadamu ambayo ndio hekima ya kibinadamu ni ushetani. Kwa hiyo turudi kule kwa Paulo sasa. Twende kwenye kwa Korinto wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 4 hadi wa 5. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4 hadi ule wa 5. Sikia Paulo anachosema. Anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili, demonstration, madhihirisho na maonyesho ya Roho Mtakatifu na nguvu. 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Maana yake nini? Anasema imani inatakiwa katika hekima ya Mungu, nini? Nguvu za Mungu. Maana yake nini? Ikiwa katika hekima ya kibinadamu, maana yake ni kwamba imani ya watu iko katika msingi wa mashetani. Kwa sababu gani? Hekima na mawazo ya kibinadamu ambayo hayajatoka juu mbinguni kwa Mungu ni ya kidunia na ni ya kishetani. Ndivyo ambavyo neno linasema. Kwa hiyo Paulo anasema kama imani yako haiko juu ya nguvu za Mungu, basi imani yako wewe iko juu ya hekima ya kibinadamu, na hekima ya kibinadamu ni ushetani mtupu. Kumbuka tunazungumzia katika nini? Katika muktadha wa neno la Mungu, katika muktadha wa Biblia. Siko katika mambo ya duniani huko, kwamba kwenye watu wanafanya kazi zao, sio kwenye sayansi, siko huko. Nazungumzia inapokuja katika neno la Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa anasema, angalia ule mstari wa 5. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Anaposema imani yenu iwe katika hekima za Mungu, nguvu za Mungu, maana yake nini? Maana yake ni hii. Tuliona katika mlango wa kwanza wa Korinto wa kwanza, turudi pale wa Korinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 24. Ngoja tuone hii nguvu ya Mungu ni nini. Mstari ule wa 24. Angalia anavyosema, anasema hivi: bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo tukirudi tukaanza mstari wa 22 hadi 23, anasema hivi: kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. 23, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo anasema Kristo aliyesulubiwa ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anaposema nataka imani yenu iwe katika nguvu ya Mungu, anasema nataka imani yenu msingi wake uwe katika Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Hiyo ndio imani ya kweli. Hiyo ndio imani ya kweli. Kumbuka somo letu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa imani ipi? Kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba. Imani yako inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba. Kama imani yako haijajikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia katika msalaba, imani yako ni feki, haitakupa matokeo, na labda ndio maana umechapika, ndio maana umecharara, ndio maana umejaa magonjwa, ndio maana umejaa makandamizo, ndio maana umejaa vifungo. Kwa sababu gani? Imani yako umeiweka katika hekima ya kibinadamu ambayo ni ushetani, badala ya kuiweka katika hekima na nguvu ya Mungu ambayo ni Kristo na amesulubiwa. Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo imani yako na imani yangu mimi rafiki inatakiwa ijikite katika nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo naye amesulubiwa. Tutakapotia imani yetu kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, then tutaanza kuona matokeo. Maana yake ni nguvu ya kuniokoa, nguvu ya kunifungua, nguvu ya kuniponya, nguvu ya kunipatia mtaji, nguvu ya kunipa maisha ya ushindi itaachiliwa. Na ikiachiliwa nitaanza kutawala badala ya kutawaliwa. Nitakuwa mshindi badala ya kuwa mshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yangu imejikita katika hekima ya Mungu na katika nguvu ya Mungu. Na injili ya kweli, kumbuka, inaambatana na madhihirisho ya Roho Mtakatifu pamoja na nguvu. Kwa kama ungependa kushiriki kwenye haya maisha, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Unasema mimi nataka kuachilia imani yangu kwa Yesu Kristo ili nguvu ije itende kazi katika maisha yangu sasa hivi. Utakapokiri haya maombi, nguvu hii tunayozungumza hapa, wakati unakiri, itashuka kwako na kukufungua na kukuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya hayo maombi mafupi kabisa. Huo umeme unaosikia unatembea katika mwili wako, hiyo nguvu inayotembea ni nguvu ya Mungu inayokuletea wokovu. Tuandikie, tujulishe Bwana alichokifanya. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.